Kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Umewashuhudia kwanza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na sajili walizozifanya?
Ya, nimewashuhudia.
Umeziona?
Nimeziona.
Tuianzie hapa kuzungumza sajili moja na sajili nyingine. Tuanzie hapa. Sajili iliyofanywa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni kumshusha striker hatari kweli kweli Jonathan Sowah kutoka Singida Black Stars na kuja kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii sajili vipi inakwenda kuwalipa wekundu hawa wa Msimbazi Simba?
Ngoja nitumie kauli hii hapa hii. Inaweza kuwalipa pale ambapo wakimuongezea nidhamu.
Inakwenda
Anaweza kuwa mchezaji mzuri zaidi, ni mchezaji mzuri, anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini wakimuongezea nidhamu zaidi.
kivipi? Ina maana Sowah hana nidhamu?
Tumemshuhudia Sowah kwenye mechi nyingi sana. Sowah ni mchezaji mzuri na namba 9 iliyokamilika. Anakupa nguvu, anakupa speed, anaweza kupunguza mabeki wawili au mmoja, na hata mipambano yao ukienda kumuuliza sasa hivi mechi gani ambayo Chemaloni au Hamza ambao walipata shida dhidi ya Sowah, na wanakuambia ni nusu finali ile ya CRDB. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakupa magoli, anajua kukaa na maeneo, anaishi kwenye dimba la ndani ya 18. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri na hatari zaidi. Lakini kila mtu anaweza kuwa na kasoro yake. Kasoro ya yule ni nidhamu tu. Pale ambapo ataikabili ile nidhamu yake kuweza kuishinda, ni bonge moja la striker like Mayele.
Like kaka.
Mayele. Namuona mbali nidhamu yake ikiwa nzuri.
Unamuona Jonathan Sowah kama nidhamu yake ikiwa lakini Simba wanasifika kwenye kufanya mambo haya.
Mbali. Ya. Ikiwa nzuri.
Alikuwepo mtu kama Bernard Morrison, alikuja na nidhamu mbaya akitokea Young Africans. Kipindi huko Simba ndani ya pitch, no doubt hakuna mtu ambaye aliwahi kudoubt uwezo wake na performance yake akiwa uwanjani.
Ndio maana nikasema kwamba namuona mbali pale ambapo nidhamu yake ikiwa nzuri. Kama nidhamu yake ataendelea nayo vile vile, ni mchezaji mzuri lakini itawakosti.
Itawakosti Simba.
Ya.
Bwana, tuangalie sajili nyingine ambazo zimefanywa na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Wamemsajili Alassane Kante. Lakini pia vile vile wamefanya usajili mwingine wa Rushine kutokea pale Mamelodi Sundowns fullback. Lakini pia vile vile sajili zingine zimefanywa na wekundu hao wa Msimbazi akiwemo Simfukwe, lakini pia vile vile tumemshuhudia mchezaji mwingine kutokea Namungo Mlingo akisajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bila kumsahau Agrey, bila kumsahau Morris Abraham pamoja na wachezaji wengine ambao wamekamilisha sajili zao ndani ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Vipi kwa namna unavyoiona hii Simba na sajili wanazozifanya na thank you walizozigawa, unaona ni dhahiri shahiri ya kwamba pengine huenda msimu ujao ukawa ni msimu wa neema kwa wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club? Sajili inayotamba zaidi ni kuhusiana na mchezaji aliyetoka Polisi kujiunga na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba, Polisi ya Kenya, Mohamed Baba Mohamed Mali.
Bajaber. Ni mali mchezaji mzuri sana, ni winga, ni asili yake ni winga. Okay. Kija pale Simba kuna Joshua Mutale, kuna Elie Mpanzu. Wote hao ni winga wazuri. Mpanzu unajua kiwango chake. Sidhani kama anaweza kukosa kwenye kikosi cha kwanza.
Nani alikuwa roho ya Young Africans?
Ya. Pia kwa Joshua Mutale alianza msimu vibaya, mwishoni huku tukaja kumuona vizuri. Mchezaji mzuri na anaweza akapambania namba pale. Ana vitu mguuni, anafunga, ana assist. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, wacha miguu yake izungumze kwa sababu ni talent player. Kwamba yani ni kitu ambacho kipo ndani yake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, namuombea dua tu afanye vizuri katika klabu yake. Basi ndio hivyo, mchezaji mzuri sana.
Vipi na zile sajili zingine walizozifanya Simba?
Kija kwa Alassane Kante, kama nilivyozungumza awali, ligi ya Tunisia ni ligi ambayo timu nyingi zinapenda kuzuia sana imradi kupata matokeo, na ndio maana hata mkicheza na timu kama ya timu kutoka Tunisia, kina experience yao, kina Sfaxien yale, unakuta Magoli, yani magoli kupatikana inakuwa ni nadra sana. Wanaweza wasikufunge na wao usiwafunge.
Na tulishuhudia hapa Young Africans pia walicheza na miongoni mwa timu kutoka MC Alger, walishindwa kupata matokeo katika dimba la Mkapa.
Ni kweli ile ni Algeria ile. Tunisia ilikuwa ile ya Aziz Ki inafunga goli mpaka wanaenda hadi finali ile. Unaona?
Belouizdad.
Ilikuwa sio ni timu gani ile inatoka Tunisia ile inavaa jezi nyekundu za mistari mistari hivi.
Sio Belouizdad ndo alicheza na Young Africans.
Algeria hiyo. Hiyo Algeria ya Belouizdad.
Belouizdad ya Tunisia.
Algeria. Ya Tunisia. Hapo kwa Mkapa alitoka bila bila, kule alishinda 1-0. Kuja kwa Simba huku napo kwa Mkapa 2-1, kule 1-0. Unaona? Kwa hiyo ni timu ambazo zinaamini sana kuzuia, na ndio maana kule namba 6 wengi wanakuwa wanamwaga sana jasho. Kuja kwa Alassane Kante, Mosful ni pasa mzuri na ni box to box midfielder. Wakiungana pale na Yusuf Kagoma, wow, inakuwa compact nzuri sana pale. But kuna kitu Simba sijawaelewa bado, mlisi wa Fabrice Ngoma.
Mrithi
Wa Fabrice Ngoma bado sijaelewa. Sasa sijajua kama watamwamini yule Morris Abraham. Sasa kijana ni mpasa mzuri sana, piga pasi fupi fupi, pasi za mbele, piga pasi ile key pass. Nikisema key pass ni inapasua, yani mstari inapasua mabeki wawili, mpaka nampata striker anafunga. Ni kijana mchezaji mzuri, lakini sasa sijajua pale mlisi wa Fabrice Ngoma, kwa sababu mimi naamini Fabio alikuwa anamwamini Ngoma kuliko hata Deborah.
Fadlu alikuwa na mwamini.
Ngoma kuliko hata Deborah, na ndio maana Ngoma huwa anaanza mechi nyingi sana. Na kilichomuondoa Ngoma mimi naamini bado vile vile ni umri pia vile vile, kwa sababu Fadlu anaamini sana vijana. Alassane Kante mipira mirefu anaiweza, sio sana japo anaiweza kwa jinsi nilivyomfuatilia, anapiga pasi fupi fupi, kuchezesha timu, anakaba vizuri. Kwa hiyo bado sijajua ni nani mlisi wa Fabrice Ngoma kutokana na mfumo wa Fadlu jinsi unavyocheza. Ukija kwenye upande wa huyu kijana kutoka Namungo Mligo, afanye kazi ya ziada sana. Sijajua, ila mimi naomba matumaini apige kazi kijana. Asisikie maneno ya mashabiki kwamba wewe si mchezaji mbaya kuhusu kaondoka kapteni, unabidi uwe kama kapteni. Hizi kelele hizi asisikie, yeye miguu wache, aiache miguu iongee. Mohamed Hussein ni Mohamed Hussein na yeye ni kama yeye. Unaona? Mchezaji mzuri, anapasia, na ball control imelala pale. Mchezaji mzuri anatoa assist, anakaba vizuri. Asijifananishe yeye na Mohamed Hussein. Yeye acheze yeye kama yeye, atafute legacy yake. Kelele za mashabiki kwamba kumfananisha yeye na Mohamed Hussein, hapana. Wasahau kwamba alikuwa Mohamed Hussein kaondoka, amebakia, amekuja nani? Mligo. Bas, acheze mpira.
Vipi kuhusiana na Semfukwe? Nadhani ni eneo zuri zaidi ambalo Simba amekwenda kuliongeza katika eneo la safu nzima ya kiungo.
Yaani yule kijana nilikuwa namhusulu sana. Kijana mzuri sana ule. Ni namba 6 na anachezesha timu, kwa hiyo anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8. Kijana mzuri, anapasia vizuri, anakaba vizuri, apambanie namba. Timu kubwa itampa uzoefu zaidi. Simba ipo kimataifa, itamuongezea ubunifu zaidi. Namuona mbali na nahisi hata timu ya taifa anaweza akacheza.
Mimi nataka nimalize na hili na niligusie hapa, itakuwa kwangu itakuwa ni tamati kwa leo. Simba wanahusishwa na kwenda kumchukua mchezaji kutokea Mamelodi Sundowns, Neo Maema, lakini pia vile vile Simba hao hao wanakwenda kumchukua mchezaji kutokea South Sudan, Hakim Diao. Ndio inaelezwa kwamba huenda ndio ikawa replacement sahihi kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Hii Simba chini ya kocha Fadlu Davids, Neo Maema ambaye anaimbwa kunako viunga vya South Africa kwenye michuano ya CHAN, na hii leo wanashuka dimbani dhidi ya Algeria. Ni chaguo sahihi na ni nafasi sahihi kwa mchezaji kama huyu kucheza ndani ya Simba, lihali ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns hapati namba ndani ya first 11.
Kwa Maema ni mchezaji mzuri sana, kiwango chake kinajionyesha kabisa katika michuano ya CHAN. Kama watafanikiwa kumpata itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu ni mchezaji mzuri, powerful, ball control ipo, Anajua kucheza na maeneo yake, anajua wakati sahihi wa kukaba, wakati sahihi wa kushambulia. Ukizungumzia klabu kama Mamelodi, zee. Yaani kuifananisha Simba na Mamelodi ni sawa kwa sababu wapo katika mashindano na wanakutana na wana uwezo wa kukutana, lakini wale kuna msemo mmoja wanatumiaga wenzetu, lakini hapana. Hiyo kauli sio nzuri. Wale sio wenzetu. Kuna hatua fulani, kuna stage fulani wamefikia. Tunaweza kubishana nao, lakini kuna level fulani hivi ikifika wanakuwa wabaya sana yani. Mchezaji kukaa nje Mamelodi, ukija kumweka huku katika timu zetu sisi, mimi naamini huwa anaanza moja kwa moja.
Hizi za Simba na Yanga, mchezaji akiwa bench Mamelodi Sundowns,
Of course. Anaanza mzee.
kuanza sio shida, kuperform na kuonesha kiwango hiko.
Yaani unajua kuanza na kuperform ni vitu viwili tofauti. Joshua Mutale Budo Zambia, unamhusudu alivyokuwa Zambia. Alikuwa mchezaji mzuri sana. Je, Tanzania kaja kufanya kaja yani performance yake imemchukua muda kuonekana. Tumekuja kwa Pacome. Pacome ameanza kwa kusuasua, ila kiwango chake sasa hivi kinajulikana. Ndolee mfano Aziz Ki. Aziz Ki msimu unaoanza alikuwa sio mchezaji ambaye unaweza kusema huyu ni alikuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast huko, lakini kiwango chake kimeonekana mpaka sasa hivi. Unaona? Kwa hiyo mchezaji kutoka kule kwa benchi sio kwamba hawezi kuperform, ataweza kuperform, lakini kuna wachezaji wengine wanachukua muda kuperform. Kwa ndio jinsi ilivyo.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani.